Kama kuna mtu una uwezo wa kumsaidia katika haya maisha, we msaidie tu, usiangalie ana nini, usiangalie ana upungufu gani. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo wacha tukatizame makala nzuri sana inayomhusu mwanamke mmoja aliyewekewa sumu ili afe. Baada ya muda kupita, kilichompata ikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Video yetu inaanza, mwanamke anaenda kunywa pombe katika moja kati ya baa. Anapewa pombe, ndani ya ile pombe anawekewa sumu, anakunywa. Baada ya kunywa, anashangaa ndani ya kile kikombe kuna ujumbe umeandikwa kwamba siku ya leo unaenda kufa. Mwanamke inabidi aulize kwamba sijaelewa nini maana ya huu ujumbe. Jamaa anamwambia usome vizuri, leo unaenda kufa. Mwanamke anamtizama vizuri jamaa, anagundua yule mhudumu kuna sehemu amewahi kukutana naye. Anavuta kumbukumbu, anarudisha kumbukumbu nyuma, anakumbuka kwamba siku moja akiwa ofisini kwake alimhudumia huyu mhudumu. Huyu mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anahusika na asasi za kifedha. Yaani naweza nikasema ni benka ama mtu ambaye anafanya kazi benki, anahusika na habari za mikopo, kukopesha watu pesa. Kuna siku moja huyu jamaa alienda benki kukopa pesa. Siku ambayo ameenda benki akakutana na huyu mwanamke, akamwelezea shida yake kwamba tafadhali naomba unisaidie, dada yangu anaumwa sana tena sana, naomba unikopeshe pesa niende nikamtibie. Mwanamke kwa dharau akasema, wewe unafanya kazi gani? Jamaa akasema mimi ni bartender, yani ni mtu ambaye nahudumia wateja vinywaji. Mwanamke akasema hapana, kwa mshahara wako, kwa pesa ambazo unalipwa, hii pesa siwezi nikakukopesha hata uje na mganga gani. Jamaa akasema basi naomba nipige magoti unisaidie, unikopeshe pesa nikamtibie dada yangu, anaumwa sana, nikishindwa kumtibia nitampoteza, atakufa. Mwanamke akasema hapana, mie hainihusu hiyo, sheria yangu hainiruhusu kukukopesha pesa mtu kama wewe. Ungekuwa na biashara kubwa ningekukopesha, lakini kwa wewe hapana, nimekataa. Kweli bana, jamaa akanyimwa mkopo, lakini mwanamke akamwambia, na hii fomu ambayo umepewa uombee mkopo ninaikataa, hairuhusiwi mtu yoyote yule kukukopesha pesa. Akachukua muhuri akagonga katika fomu kwamba asikopeshwe mkopo, hii fomu imekataliwa. Jamaa ina maana alikuwa hana uwezo tena wa kupata mkopo katika benki zingine. Alisikitika sana tena sana. Basi akaondoka zake, lakini alimpoteza dada yake kwa huu nyama na ukatili aliyofanyiwa na huyu mwanadada. Sasa ndo leo anakutana naye ofisini kwake akiwa anahudumia wateja. Akachukua sumu akamtilia sumu kwamba na mimi ngoja nikuue kwa sababu dada yangu alifariki pia. Mwanamke ndo anakumbuka sasa kwamba huyu alikuja kukopa, nikamnyima mkopo na fomu yake nikaikatalia. Hapa ndipo ambapo anachoka. Jamaa anamwambia ni lazima utakufa tu na nakupa dakika 4, hiyo sumu itakumaliza. Mwanamke anadata, ananyenyuka, anataka kuondoka kwenda kuomba msaada. Jamaa anamwambia tena, ukizidi kuhangaika sumu itafanya kazi kwa haraka zaidi na itakumaliza. Kwa hiyo ni bora urelax tu ili sumu ifanye kazi taratibu na ufariki taratibu. Mwanamke anahangaika katika meza zingine kuwaomba watu msaada, na wale watu wanamkataa, wanamwambia hapana, dada yake huyo alitusaidia sisi maisha yetu, kwa hiyo sisi tupo pamoja na huyu, hatuwezi tukakusaidia. Basi mwanamke alikuwa ni mtu ambaye ana huzuni kubwa sana, ni mtu ambaye amekosa matumaini, anaamini mimi ni wa saa hili ama saa linalokuja na fariki. Jamaa akamsogelea yule mwanamke akamwambia, ulikatili maisha yangu, ulisababisha maisha ya dada yangu yapotee, wewe ni muuaji. Mwanamke kweli alijiona ni mtu ambaye ana hatia kubwa sana kwa kusababisha mauaji ya mwanamke mwenzake. Mwanamke akahangaika huku na kule ili apate msaada. Jamaa akamwambia, ndo kwanza yamebaki masaa 2, wewe unafariki. Kwa hiyo relax tu, hata ukifa leo sio kesi, hata ikija ambulance sasa hivi hauwezi ukapata msaada wowote ule. Nipo tayari kwenda jela, lakini wewe ujifunze. Kweli bana, muda ukaenda, dakika 4 zikakatika, yule mwanamke akufariki. Jamaa akamfuata akamwambia, hapana, hauwezi ukafariki, ila tu nilihitaji ujifunze jinsi ambavyo ungeteketea huku ukiwa unajiona kama vile dada yangu alivyofariki huku anajiona kwa kuninyima mkopo ambao ningeweza kumsaidia angepona. Jamaa akamwambia, dada yangu alikuwa ni mtu ambaye anawasaidia watu kutoa damu, anatoa damu yake, watu wananufaika, watu wanapona, lakini ulikataa kunikopesha pesa ili nimtibie dada yangu. Nilihitaji uvae viatu vyangu, uexperience maumivu ambayo niliyapitia. Basi we nenda tu, hautafariki. Nilihitaji tu ujifunze kwamba unavyomkatalia mtu kumsaidia, ipo siku na wewe utakataliwa kupewa msaada na utapoteza maisha, ama utapoteza kitu cha msingi sana katika maisha yako. Mwanamke akapata funzo kubwa sana, huyo akaondoka zake. Sasa baada ya miaka karibia 15 kupita, akiwa anaendelea kufanya kazi zake benki, kuna mwanaume mwingine pia alienda benki kwa ajili ya kuomba mkopo. Sasa huyu mwanaume akaenda katika hiyo benki akiwa na fomu ya mkopo, akawa anaomba mkopo kwamba binti yangu anaumwa sana tena sana, naombeni mnikopeshe niende nikamtibie, niende nikamuuguze. Sasa huyu jamaa anayeomba mkopo alikutana na mwanamke mwingine. Huyu mwanamke akamwambia, hapana, kwa sheria zetu hatuwezi tukakusaidia na hauwezi ukasaidiwa kupitia hii fomu kwa sababu hauna biashara kubwa, tunaamini hautaweza kulipa mkopo wetu. Basi na huyu mwanamke akachukua muhuri, anataka kugonga katika ile fomu ili huyu mzee pia asipate msaada sehemu yoyote ile, ama asikopeshwe sehemu yoyote ile, asikopeshwe na taasisi yoyote ya pesa. Basi akatokea yule bosi wa kwanza ambaye alipewa funzo kwa kuwekewa sumu katika kinywaji chake, lakini hakufariki. Akamkataza, akamwambia, hapana, usigonge muhuri. Sheria zetu na kanuni zetu na taratibu zetu haziruhusu sawa kuwakopesha watu kama hawa, kuwapa mkopo, lakini hatukatazwi kuwasaidia. Mtu ambaye ana shida ina mashiko, mlete ofisini kwangu, tutamsaidia. Kama ni kuokoa maisha, wacha tuokoe maisha. Kweli mwanamke akapata funzo kubwa sana kupitia yule jamaa wa kwanza ambaye alimnyima mkopo, dada yake akafariki. Akamwambia, okay, we simama, njoo ofisini kwangu tuzungumze, nijue na kusaidia vipi. Kweli mwanamke akapata funzo kubwa sana katika maisha yake. Hivyo akawa anafanya kazi benki, lakini watu ambao walikuwa hawajiwezi, hawana pesa, lakini wanahitaji msaada, alikuwa ni mtu wa kwanza kuwasaidia. Siku zote wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Ukifanya wema utalipwa kwa wema, ukifanya mabaya basi utalipwa kwa mabaya. This is karma. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kupitia makala hii niambie umejifunza kitu gani hasa katika maisha ya kila siku ambayo mimi na wewe tunaiyaishi.